Nataka nikwambie hivi kwamba jambo kubwa linakuja kutokea kwenye maisha yako. Kazi nzuri inakuja kutokea kwenye maisha yako. Mchumba sahihi ameshatokea kwenye maisha yako. Biashara kubwa imeshakuja kwenye maisha yako. Watoto wameshakuja kwenye maisha yako. Mimba umeshaipata sasa. Kazi nzuri umeshaipata sasa. Cheo umeshakipata sasa kwa jina la Yesu Kristo. Pokea kibali, pokea mafanikio, pokea kustawi, pokea kuinuka. Na kupa uhakika, mtu wa Mungu, maisha yako leo, chochote unachokihitaji, hakuna haja ya kulia, hakuna haja ya kubembeleza, una kila kitu. Ulimi wako ndo tiketi yako ya kupokea na kupata chochote. Unahitaji nguvu za Mungu ziko upande wako. Ulimi wako anza kutamka unachokitaka kinakuandama usiku na mchana. Unataka mtoto, sema mimi kuanzia leo nimepata ujauzito kwa jina la Yesu Kristo. Kashiriki na mume wako, kashiriki na mke wako, mimba inapatikana kwa jina la Yesu Kristo. Nataka nikwambie hivi, una kansa, una HIV, kwa jina la Yesu Kristo leo tamka kansa, ondoka kwa jina la Yesu Kristo. Malaria, ondoka kwa jina la Yesu Kristo. Matatizo ya magonjwa yote, ondoka kwa jina la Yesu Kristo. Nakupa uhakika, ulimi wako, ndio maana kwenye maandiko anakuambia kifo na uzima vipo kwenye ulimi wako. Ukitamka kifo unapata kifo. Ukitamka mimi ni mgonjwa, mimi siwezi, mimi ni maskini, utapata hayo hayo. Lakini leo ukianza kubadilika ukasema mimi ni tajiri, mimi ni mshindi, mimi nimebarikiwa, nina nyota inayong'ara, nina vyeo ninavyovitaka, nina kibali ninachokitaka, nina mafanikio ninayoyataka, nina kila kitu kizuri ninachokitaka. Hayo hayo unayojinenea ndio yatakuandama. Utukufu wa Mungu upo kwako pale ukiamua kunena na kutamka kile unachokihitaji. Nataka nikwambie hivi, leo usisubiri mtumishi wa Mungu akutamkie, usisubiri tu mtu yeyote akutamkie. Unayo nguvu, unacho kibali, wewe ni mwana wa Mungu, wewe upo karibu na Mungu kuliko kitu chochote. Unachelewa nini kujinenea ushindi, kujinenea utajiri, kujinenea mafanikio, kujinenea kibali, kujinenea utukufu wa Mungu, kujinenea confidence? You are more confident more than anything. Wewe ni mbarikiwa kuliko kitu chochote. Nakupa uhakika, hata kama ulishawahi kutenda dhambi, anakuambia hivi Yesu Kristo, nitaifanya dhambi yako hata kama ni nyekundu kuliko damu, iwe ni nyeupe kuliko theluji. Na mimi leo nataka nikwambie, dhambi yako yoyote ile imeshasawazishwa muda huu, dakika hii. Acha kujihukumu kwa yaliyopita. Acha kujihukumu kwa matendo mabaya uliyoyafanya. Acha kujihukumu kwa mambo mabaya uliopitia, historia isiyoeleweka uliopitia. Hayo yote Yesu anayajua na ameshayasamehe. Leo anza kumwamini yeye, anza kumkiri yeye, anza kutembea kwenye mienendo yake, anza kuishi kwa ushindi, anza kuishi kwa kujiamini, anza kuishi kwa kujikubali. Na kupa uhakika, msimu huu ni wa kwako, wa kushinda na kufanikiwa na kustawi na kuwa mtu mzuri, bora na wa thamani kuliko kitu chochote hapa duniani. Wewe ni mbarikiwa, hakuna yeyote chochote kile cha kukulaani, chochote kile cha kukuroga, chochote kile cha kukuumiza, chochote kile cha kukupa hasara. Wewe umebarikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Shalom, shalom watu wa Mungu, nawapenda sana. Naamini Mungu yupo anatenda jambo dakika hii kwenye maisha yako na maisha yako. Usiogope jambo lolote, mwamini Mungu tu, yote yanawezekana kwake aaminie. In Jesus name. Yesu Kristo atakulinda, atakubariki, atakuinua, atakukomboa, atakuongoza, na hakuna yoyote yule, hakuna chochote kile, hakuna giza lolote lile la kuweza kufanya jambo kwenye maisha yako. Yesu Kristo yuko upande wako, ni yeye yule yule jana, leo, hata milele. Amen. Shalom, I love you. Be a shining star. Thank you.